Mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu hapa unamwona Shetani wa Yanga ama Idrisa Kaimba, shabiki wa klabu Young Africans. Bwana, baada ya zile interview hatimaye viongozi wa Yanga wameweza kupata ujumbe, wakamwita Idrisa Kaimba aka Shetani wa Yanga kwenda kukutana na uongozi kuzungumza nao. Hatimaye wameamaliza. Bwana Idrisa Kaimba aka Shetani wa Yanga ameweza kusajiliwa kama mwanachama wa klabu Young Africans rasmi, akikabidhiwa kadi yake ya wanachama. Hebu onyesha hapo kabla hatujaweza kuendelea waweze kuiona, igeuze na upande wa pili waweze kuiona vizuri kabisa kadi ya wanachama. Kinagaubaga tunaenda kuungana naye hivi sasa tuweze kuzungumza ilikuwaje na kwa nini imefikia hatua hiyo. Bwana, mambo vipi?
Aisee, mambo ni poa, nafurahi sana. Mimi nilikuwa ni mshabiki tu, mzururaji. Mimi nilikuwa mzururaji hapo bila kujua. Kabla sijaongea, nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania, kama wewe hauna kadi ya wanachama, yani wewe ni mzururaji. Mzururaji sio tusi. Mzururaji sasa sana mtu kaajiriwa, mwingine ni kibarua. Yaani wewe ni kibarua. Mtu mwenye kadi kumbe anathaminiwa sana kwenye chama, kwenye klabu ya Yanga.
Anathaminiwa sana.
Yaani ni sana, yani ni baada ya kupewa kadi nikakumbatiwa na hey, asante hongera. Lakini kipindi sijapewa kadi nafika, shetani shetani.
Hebu tupe uhalisia, ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kupewa kadi na yale ambayo yalikusibu?
Baada ya kukoswa kwenye mechi mbili tatu, nilipigiwa na watu viongozi wa Yanga ambao siwataji majina, wasema usitaje jina, tumekusaidia. Ni watu wakubwa, tutakukadia kadi na unaandika barua hapa ya honyo kule Jangwani.
Kwa uliitwa Jangwani, makao makuu ya klabu.
Niliitwa, nilifuatwa nyumbani kabisa, nika boda boda, tukapakiwa tukaenda Jangwani. Nikakutana na uongozi na nimekutana na mkurugenzi wa nani wa vyama vya nani wa nani wa shabiki wote. Tena pale katiwa kadi. Nashukuru sana kwanza, mambo niliyopata ni mazuri pale, nimepewa chai, nimekula vizuri. Wakasema ungekuwa umefanya kitu kibaya kadi usingeipata. Kwa kitu ulichokifanya ni kitu cha kuteleza. Tunakupa kadi, lakini nimeandika barua ya kwamba utaporudia hatua itafuatwa nini, itakuwa hatua kali.
Kwa hiyo umepewa onyo kwa kuandika barua maelezo yako maana yake.
Honyo. Nimeambiwa wewe ni mtu wa haki, lakini kuhusu mama na Mungu usiweke. Lakini vingine si ukatwa kichwa, si hivi havina tatizo.
Lakini hata hayo lakini sio mazuri sana bwana.
Wamejua vivyo havina tatizo, sinajiwekea mimi. Wanajua unichekesha, lakini nisivuke mipaka ya kuhusu mama.
Kwa hiyo umeandika barua.
Nimeandika barua tena, aliyoandika namtaja, hana tatizo. Kisinda ni mtu safi sana Kisinda.
Kata.
Kisinda ndo kaandika, niandikia kabisa, unajua usioni vizuri.
Ulikuwa unatoa maelezo yanaandika.
Yeye anaandika. Swala lote kalishughulikia.
Ukaweka na sahihi yako pale.
Na chifu nani Sharifu, nani chifu Sharifu akiwa Tanga, yeye ndo katoa mkwanja, uongozi wa pale Lukepo. Nimekutana na ALLY Kamwe. ALLY Kamwe kabisa, msemaji wa Afrika. Kanipa honyo, akasema wewe ni mshabiki, tunakukubali, usifanye hivi vitu. Kwa hiyo kanihonya, kwa hiyo wamenihonya watu wengi pale Jangwani. Nimekutana na babu yetu, kaka yetu, mzee Mpili, kawa mkali, kasema usirudie tena. Kwa hiyo nawaambieni wana Yanga, wewe hiyo onyo niliyopewa, nilikuwa nakosea, kumbe nilikuwa ni kwa ajili, kumbe mtu yoyote ambaye ana kadi anakuwa anaongea bila anajua nitafanywa nini, lakini kwa kuwa nishapata kadi, basi hapo ni kumponda koro na kumsifia Yanga.
Kwa mpaka mzee Mpili umeonana naye. Kwa hiyo sana utaponda tu.
Hata afanye vizuri kivipi, lazima nikumponda. Kama jana wamebebwa, hivyo wamebebwa, kadi nyekundu wamebebwa anyway.
Jana wamebebwa. Bwana.
Kwa hiyo nataka niwaambieni washabiki wa Yanga wote, kama wewe hauna kadi, narudia tena, wewe ni mzururaji. Utapokata kadi, basi wewe ni mwanachama. Yaani kama wewe hauna kadi, ujue Yanga inakupenda, wewe uipendi. Utapokata kadi, ujue wewe na Yanga mnapendana. Kwa sasa hivi mimi na Yanga tunapendana. Kipindi sina kadi, Yanga ilikuwa inanipenda, mimi siipendi. Sasa hivi mimi na Yanga tunapendana kwa kuwa nina kadi. Siko mmenielewa hapo?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo nimefunguliwa rasmi. Kwanza leo ni mwanachama na naenda kila mechi. Na wamesema yoyote atao kugusa akuoneshe kadi kwanza. Nimeambiwa kabisa.
Kwa hiyo umewekea ulinzi kabisa bwana.
Yoyote atakaye kugusa mwana Yanga akuoneshe kadi na atapokupiga jela. Wamesema ukikosea sisi ndio tutakuita, tutakupa adhabu
kama mlivyokubaliana.
Kama tulivyokubaliana. Na barua nimeandika. Kwa hiyo mtu atakayetaka kunipiga aende Jangwani akaangalia ile barua niliyoandika ya honyo. Mamlaka yote kakabidhiwa Kisinda. Kisinda ndo kakabidhiwa na kanionya kama ndogo wangu hivi na hivi. Kwa hiyo mimi hapa niko chini ya Kisinda. Kisinda ndo kama mdhamini wangu.
ALLY Kamwe alisemaje ALLY Kamwe?
ALLY Kamwe yeye aliniambia wewe ni mshabiki mkubwa. Kwa hiyo usivuke mipaka. Kwa hiyo kama usivuke nini, kanipa honyo. Kwa hiyo semaji letu limenipa honyo. Ni viongozi wengi kasoro mtu ambao sijaonana naye ni engineer, lakini uongozi wote nimekutana nao pale. Ulikuwa umenisubiri mimi. Kwa hiyo nimepewa honyo. Kweli mimi ni mtu mkubwa bana, nimejikubali.
Umejikubali?
Mimi ni mtu mkubwa.
We. Kwa hiyo ulikuwa unajidharau mwanzoni?
Mimi nilikuwa unajua mimi nilipokuwa naongeongea siendagi Jangwani najichukulia mimi sijulikani. Unajua mimi kwa sijui kama mimi ni maarufu. Mimi sijui kama mimi ni maarufu.
We.
Lakini nilipokuta pale ALLY Kamwe. Si nani wapi wamenisubiri. Nimezungukwa na uongozi mtupu.
Ukabaki umedua shetani.
Wewe wananiambia shetani, kumbe najulikana. Wengine wanaongea Kihaya. I say Yanga wana upendo. Kaka, Yanga wana upendo. Nilipofika pale, apewe chai, mpe mkate. Kwanza ile la mama wakaliweka pembeni. Wakuu wale. Shetani, shetani. Nimepewa na karibia 50,000. Na watu. Yani wewe ukienda pale Jangwani kukata kadi, unapewa chai ya moto. Jamani Yanga. Sasa Yanga wana upendo jameni. Yanga. Ya wana upendo. Nimepewa hii kadi, mimi sijatoa hata shilingi 100, hata shilingi 100. Tena nimeshakata kadi, anakuja jamaa mwingine ni wa Yanga. Huyu ana kadi kwani? Katoa hela, kashakata. Shike 10,000. Watu wanataka kunikatia kadi zaidi ya 30. Kumbe nishakatiwa.
Watu na upendo.
Nimeenjoy, yani natamani nirudi kesho wala kesho. Yaani Yanga kuna raha. Yanga kila saa kuna wazee sana.
Sasa una neno gani la kuambia uongozi wa klabu ya Young Africans?
Na uongozi wa klabu wa Yanga nawaambia kwamba waendelee mfumo ule ule wa amani na upendo na kadi kukata. Alafu unajua ni hela ndogo sana. 29,000.
29,000
Na 9 tu. Hela ndogo kila mwaka unalipia. 29,000. Kwa hiyo nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania, kama wewe hauna kadi ni mzururaji, kakateni kadi uwe mwanachama halali. Mimi si mzururaji. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya chochote kile, wa kumponda mtu, na sio kusema eti hii kadi inasaidia hata uwe usiku. Askari akitaka kukamata kama mzururaji, akionyesha hiki ni zaidi ya kitambulisho, hii ni zaidi ya leseni. Ndugu mwandishi wa habari, hii hapa hata kama unataka kwenda si jela unamdhamini mtu hii.
Bwana.
Hii. Hata kama ni usiku na zurura, askari akikukamata akakuona na hii kadi, anakuachia. Hii kadi. Msichukulie ni kitu cha kawaida. Hii ni zaidi ya kitambulisho cha kura. Kitambulisho cha NIDA, hii ni zaidi.
Bwana.
Vyote vina umuhimu, lakini hii kadi ni zaidi ya kitambulisho cha NIDA.
Shetani.
Kitambulisho cha NIDA ni kikubwa, lakini na hii kidogo na hii ni kubwa. Yaani kama vinaendana vile. Hii ni kadi ya Yanga bwana. Kadi. Kateni kadi wana Yanga wewe, kata toka mkoani njooni Jangwani ukakate kadi. Jamani na raha sana kufunguliwa.
Bwana, sasa ngoja tumsikize kaka yako ambaye alikuombea msamaha kipindi kile ya maswaibu. Bwana, habari za muda huu?
Ya habari mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda bwana?
Mambo yanakwenda, nashukuru.
Bwana, mdogo wako Shetani wa Yanga amepokelewa na uongozi wa klabu ya Young Africans. Una lipi la kuzungumza?
Kwanza nitoe shukrani kwa uongozi wa Yanga kwa kusikiliza ombi langu la kumwombea kijana wangu kwamba ALLY Kamwe ampokee na viongozi wa Yanga wampokee kwa sababu kuunyea mkono huwezi kukata mkono, huu ni kijana wao. Kama ni kijana wao nikawaambia wampokee. Yale yashapita, sisi kama familia tushamaliza. Na wao kama klabu ambayo yeye anaishabikia, mimi ni Simba, nadhani nyewe mnaelewa. Ila huyu kijana wangu Yanga. Kwa hiyo mapenzi yake huwezi ukayabadilisha. Kwa hiyo wao wanatakiwa wampokee na wamsaidie kama kijana wao. Na nashukuru uongozi wa Yanga umesikia kauli yangu, imesikia maoni yangu na kuwaomba kwangu, wamekubali kumpa mpaka kadi. Hivi jana kapewa kadi hiyo, nimeshukuru. Kwa hiyo leo ni mwanachama hai wa klabu ya Yanga na hata ulopoka tena. Sababu unapokuwa mwanachama umeibeba klabu. Unapokuwa mwanachama ndio mwenye klabu. Sasa huwezi ukaongea mbali na klabu. Kwa hiyo nadhani atakuwa kuanzia leo huyo unavyomuona hapo ameshabadilika. Ameshabadilika, amekuwa mwanachama wa klabu ya Yanga na amekuwa Yanga kindakindaki, na ataiongelea Yanga kama Yanga, hatovuka mipaka ya kuongelea familia, ya kumuongelea mama na wengine.
Hapo atachoongea yeye, ataongelea Yanga na ataongelea Kolo kama anavyosema yeye. Atatuongelea sisi ili aweke ubora kadi yake. Kwa hiyo mimi namwambia tu yeye kapewa onyo na uongozi wa Yanga, basi asikilize uongozi ulichomwambia. Awe makini na uongozi. Huyu ni alikuwa ajitambui kwamba yeye ni nani. Alipokuwa Jangwani nadhani amejitambua, kaielezea hapo kwamba amepokelewa kwa bashasha na uongozi wa Yanga. Yeye kafarijika na mapokezi aliyoyapata na hajategemea. Lakini baada ya siku zote mimi labda nimwambie, unapopata matatizo ndipo unajifunza. Ukishapata shida ndio unajifunza. Na hii shida aliyoipata ndio amejifunza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwanza nimtakie yeye wanachama mwema wa klabu ya Yanga, shabiki bora wa klabu ya Yanga, ajitambue na atambue uongozi wa Yanga ndio owning. Na mimi kama kaka yake sasa namwambia ALLY Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, na wanachama wa Yanga na viongozi wa Yanga na wale makomando waliomzuia pale uwanja wa KMC, leo ni mwanachama wao, wampokee, wakadili naye kama mwanachama wa klabu ya Yanga. Sina mengi, natoa shukrani.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, narudi tena kwa Shetani kusikiliza neno lake la mwisho wakati anamalizia kuelezea kile ambacho amekipata kule katika makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, akikabidhiwa kadi ya wanachama wa klabu hiyo. Bwana, neno gani la kuzungumza lingine?
Mwezi wa 5 inshallah tukiwepo. Kuna vitu viwili vya furaha. Nimeahidiwa pikipiki milioni 3 na uongozi wa Yanga, japo sitaki kuwataja. Wameniambia tutakupa pikipiki. Wananijua kwa kuwa maisha yangu wanajua, lakini wameniahidi pikipiki. Uongozi wa Yanga wameniahidi kunipa pikipiki, kwamba ni shabiki wa kwanza Tanzania nitaopewa pikipiki. Ni anaonipa pikipiki sio kiongozi, ila ni mtu ambao ni tajiri, ambao ni mshabiki wa Yanga mkubwa, ila hiyo pikipiki ataukabidhi uongozi wa Yanga, utanikabidhi kwamba mimi nimekupa pikipiki sio kwa kuwa ananipenda mimi, kwa kuwa mimi ni mshabiki bora wa Yanga. Kwa hiyo mwezi wa 5 ninapata pikipiki mpya. Kwa kifupi mimi nasema napewa na Yanga. Kwa kifupi uongozi wa Yanga utanipa pikipiki. Siko umenielewa? Kwa hiyo kwa hilo na wataarifu kwamba mwezi wa 5 napewa pikipiki. Nimeambiwa mwezi wa 5 ndio nitapewa nini? Pikipiki. Kwa hiyo mwezi wa 5 sio mbali kaka. Kwa hiyo naendesha boom, boom. Nashukuru kwa hilo.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru sana. Sio mengi ya kusema zaidi ya kwambia wana Yanga wakate tu kadi waingie kwenye usalama wa timu.